Kwenda robo finali. Ni lazima tuambiane ukweli. Angalia timu ya Yanga. Mwangalia mtu kama Aziz Ki. Dar es Salaam Young Africa wamevunja mkataba. Sawadogo ni mchezaji gani? Hatumkatai, ni mchezaji. Anatupa nini? Haya masuala ya kuja timu mchezaji mkubwa unamchukua, anakuja mtu ambie tu kama tusubiri. Wachezaji tunachukua wachezaji wa bure.
Wameondoka huko kwao, walikuwa wanajidai
Tunachukua wachezaji wa bure. Na wewe niambie Simba imechukua mchezaji gani ambaye amevunja mkataba zaidi ya Kanouté? Ya kuqualify kwenda robo finali. Ni lazima tuambiane ukweli. Uongozi wajue kwamba wachezaji wa bure, uongozi wajue wachezaji wa bure ndio azama yake ya kutukosti sisi. Tunaingia hapa tunatoka hapa na masikitiko, watu tunatoka mbali, tumeingilia na viingilio vyetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa hili ambalo limetokea. Uongozi, angalia timu ya Yanga. Mwangalia mtu kama Aziz Ki. Dar es Salaam Young Africa wamevunja mkataba. Sijui unaendelea brother. Kuna wachezaji quality Yanga wamevunjiwa mkataba, mtu kama mnavyomuona Musonda wamevunja mkataba Yanga. Kwa hiyo unapowaleta wachezaji kama wale kwenye timu kubwa, kuna vitu wanakuja kukupa. Tunachukua wachezaji kama mtu anaitwa eti Sawadogo. Sawadogo ni mchezaji gani? Hatumkatai, ni mchezaji. Anatupa nini? Haya masuala ya kuja timu mchezaji mkubwa unamchukua, anakuja mtu ambie tu kama tusubiri. Sio kwenye mambo ya football.
Hamasa ambayo Simba ilionyesha kuhakikisha kwamba inaujaza uwanja siku hii ya leo. Vipi kuelekea katika mechi ijayo? Bado mna mioyo ya kuja kutoa support 100%
Wewe Aziz Ki, wewe ukimweka Chama huyo Chama na Aziz Ki unamwonyesha wachezaji wangapi?
Of course, kazi ya mshabiki lazima tuongee ukweli. Kazi ya mshabiki kuja kuhamasisha na kuipa nani hamasa timu yake ni matokeo. Sijui unaelewa? Hakuna, tulishawahi kususa hapa. Tulishawahi kususa.
Usiweke neno la Aziz Ki.
Sijui.
Hapa ni mechi ya Simba.
Sijui unanielewa? Mimi natoa mfano,
Ongelea
Simba, mambo mengine ya nini? Tunahitaji
Tunaumia.
Mimi natoa mfano kwa sababu tumezoea kupewa wachezaji wa bure.
Wasengerema wameondoka huko kwao, walikuwa wanajidai Simba ndio Msimbazi.
Wewe wachezaji tunachukua wachezaji wa bure. Tunachukua wachezaji wa bure. Na wenzetu wanafanya mchakato wa kuchukua wachezaji kuvunja mikataba. Simba ni klabu kubwa.
Sasa hiyo ndio ilitakiwa iwe pointi, sio unataja habari ya Aziz Ki.
Kama
Hiyo ndio ilikuwa pointi.
nakupa mfano mzuri.
Hiyo ndio pointi.
Wenzetu, nakupa mfano mzuri. Sisi tumeshazoea kupewa kuchukua wachezaji ambao wako free. Wewe niambie Simba imechukua mchezaji gani ambaye amevunja mkataba zaidi ya Kanouté? Hakuna.
Lipi lifanyike kuelekea katika mechi zijazo?
Hapo la kufanya mikakati sasa hivi tumeshachelewa baba. Hapa tujipange tu msimu unaokuja na hiyo Super Cup tuchukue hizo B 5.8. Hakuna cha kufanya sasa hivi tumeshapotea.
Mafuta tayari mshajiteka.
Hakuna, kwa sababu tulishajiwekea kauli mbiu ya Simba. Slogan yetu ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hivi tunashikwa ndevu.
Hili neno linawaharibu sana.
Kuna rumors ambazo mashabiki wa Simba huwa wanaziongea mtaani.
Sawa.
Wanasema kati ya Sawadogo na Mkude, Mkude ikiwezekana auzwe kabisa. Kwa upande wako wewe, Sawadogo na Mkude, yupi anastahili kubaki Simba?
Hawampi heshima Mkude. Hawampi heshima Mkude.
Kude.
Acha lile ngongoti kwa sababu kwanza fitness hana. Wewe angalia anapo control mpira akidribble 1 2 3 kashadondoka chini. Fitness hana. Hawezi kwenda kusave mipira ya juu. Ushaelewa? Pumzi hana, anawahi kukata pumzi. Sijui unaelewa? Ile nungunungu ni kwa sababu tu kwamba ile hana wani uzoefu hapangwi muda mwingi, lakini hakuna mtu ambaye haijui kazi ya Jonas Mkude nungunungu kwa kuweza kuficha mali. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kuficha mali kama Jonas Mkude. Kwa hiyo kinachotakiwa mashabiki wa Simba, ndugu zangu, wale ni wachezaji na leo wamecheza wale wale ambao tunawafurahia, wale wale ambao siku zote tunawasifia, leo wamefanya kile kitu ambacho ni tofauti. Huo ndio mpira. Kinachotakiwa sasa hivi uongozi wa Simba wakae wakijua kwamba Simba ni brand kubwa na kuna watu nyuma tunaumia kwa sababu ya Simba. Sijui unaelewa? Kwa hiyo ni afadhali hivi. Wewe unafahamu kwamba Chama alivyokuwa Uarabuni, Simba sisi ndo tulimrudisha hapa mashabiki. Tuliambiwa sisi kulipita ile taarifa ya kwamba tunataka kujenga uwanja Bunju, sijui uzio, uwanja umejengwa. Ile ni hela ya kumrudisha Chama kuja hapa Tanzania. Nakupa siri brother. Kwa hiyo
Watu walikuwa hawajui, ni kweli.
Za ndani.
kuna watu walikuwa hawajui
Za ndani.
Hizo ni za ndani.
hizo ni pesa ambazo tumemleta sisi Chama Simba.
Za ndani.
Ile pesa tunaambiwa kwamba inajenga uwanja, sijui tunataka tujenge uzio, sijui majukwaa. Kuna jukwaa limejengwa, hata choo kimejengwa pale, lakini tumechanga sisi Chama arudi hapa.
Lakini kuna tajiri.
Sijui unaelewa?
Tajiri amewekeza bilioni 20.
Ni kwa sababu tajiri nini bwana? Sisi hapa tumemleta Chama. Sijui unaelewa? Kwa mapenzi yetu.
Tunavyoipenda Simba arudi hapa.
Bro, tumalize na hili, tumalize na hili. Robertinho kutoka Brazil, neno moja kwako.
Mimi kusema kweli bado namheshimu Robertinho kwa sababu bado simuoni kama na plan B kwa kweli kwa upande wa Simba.
Mimi mwenyewe kweli.
Simuoni kama na plan B kwa sababu
huyo Robertinho sijui, mimi mwenyewe upande wangu simuoni. Bora watu waachie Mgunda wetu. Mgunda tuliingia kule makundi tumeshinda. Mpaka tumeingia nini? Makundi ya kuingia nini? Robo finali.
Neno la mwisho, neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanaonekana wamekata tamaa.
Robo finali tumeshindwa.